Yangu vipi?
Safi tu.
Kama kawa.
Fresh.
Mbona umepoa sana kaka?
Ah, nipo poa tu.
Mechi ya Simba uliiona?
Nimeiona.
Vipi kwanza tuanze na ile penalty ya kwanza ile ya Kapombe, ni penalty halali?
Kombe ile ni penalti ya halali.
Tunakuja penalty ya pili ya Elie Mpanzu, ni halali?
Yaani ile sio Elie Mpanzu, ile penalti ni ya Ateba. Ni Elie Mpanzu aliyechezewa faulu penalti ya pili.
Mpanzu alichezwa foul nani?
Ya ni Mpanzu, ya ni Mpanzu.
Aliyekosa. Ni halali?
Ile ni penalti ya halali.
Tunakuja penalty ya mwisho ya Kapombe, ni halali?
Yaani tena ile ndo kabisa usiseme kabisa, kwa sababu ile penalti hata ukiangalia distance aliyokuwa Kapombe katumia akili, distance aliyokuwa amemwacha afu kapigwa teke la mbavu. Hata kama ni wewe, yani hata kama uete VAR nchi gani, yani ile refa anaweka kati.
Kwa hiyo mwamuzi wa jana zile penalty za Simba zote zilikuwa ni halali.
Yule mwamuzi sijaona kosa lake lolote kiukweli.
Tunakuja sasa kwenye kadi nyekundu.
Kadi nyekundu kiukweli, unajua TV na mtu anayekuwa karibu ni vitu viwili tofauti. Mimi sijaenda uwanjani, na hata kama ningekuwa uwanjani, distance ya kutoka pale nitapokaa na mwamuzi alipokuwa, siwezi nikaliamua lile kesi kuliona amelifanya nini. Maneno ni mengi, lakini mwamuzi ndo anajua. Lakini la sasa hatujapata ufafanuzi kwamba ile kosa ni nini, lakini kwa mimi nikitathmini na nikiangalia inaonekana ile kadi ni utovu wa nidhamu.
Ile utovu wa nidhamu ambao utakuwa ni utovu wa nidhamu wa aina gani?
Utovu wa nidhamu. Sijajua ni utovu wa nidhamu, maybe amempiga au labda kwa sababu nikijaribu kufuatilia kwenye ile walivyokuwa inaenda, kwa sababu Ateba alikuwa amekamatwa hivi na yeye Ateba mkono umeenda hivi, lakini kila nikijaribu nione kosa la mwisho ni nini mpaka kadi nyekundu sijapata kuona.
Kwa kuna kanamna pale.
Kwa hiyo kuna kanamna pale, kwa sababu refa alikuwa hata hayupo hatua mbali sana, huenda ameona yeye mwenyewe, lakini tutazidi kufuatilia tujue kweli kadi nyekundu inakosa gani sahihi.